Kuipenda Simba ni jambo la muhimu sana, kwa sababu unapoipenda Simba vitu vingi unajiepusha na vitu vingi, unakuwa na afya njema, unakuwa mtanashati, unakuwa na mambo mengi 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 ambayo mtu mwingine nje ya Simba hawezi kuwa nayo. Kama mimi nasema sio ya kweli, tizama kushoto yako, tizama kulia yako, utaona jinsi gani mlivyopendeza. Kupendeza huko ni kwa sababu huko Simba, vinginevyo huko kwingine hata hiyo nguo unaivaa si unajua zile nguo zingine zilivyo. Sasa hiyo yote inatokana na wewe kuwa Simba. Mimi niwaombeni muendelee kuipenda Simba, mjiunge pamoja kama hivi mlivyofanya, ndiyo jambo linalotakiwa. Ufunguzi wa matawi ni jambo la kikatiba, wala msifikirie kwamba mmekosea au vipi, limo katika katiba. Kwa hiyo hili tunalolifanya leo tunalifanya kikatiba na ni jambo ambalo mimi kama mkurugenzi wa wanachama na mashabiki natakiwa nilisimamie kwa ukamilifu wote, na ndio maana leo mnaona tuko pamoja. Siko pamoja kwa sababu ya kupenda tukuja hapa kwenye hamasa, lakini ni kwa sababu ni wajibu wetu sisi viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba taratibu zinafuata katika uingiaji wa Simba, na nyinyi mmekamilisha taratibu, na kama itakuwa tutapata muda, wale ambao wamepata kadi watagaiwa leo hii. Lakini niwaambie kwamba uwepo wetu hapa na uwepo wenu hapa ni wa kikatiba na tunawapongeza sana mafanikio. Na leo hata ukizitizama kumbukumbu, Simba mwaka 74 ameshiriki kombe hili tunalocheza sasa hivi katika hatua ya semi finali. Mechi ilichezwa Mehala El Kubra na Simba iliingia nusu finali, of course tulitolewa kwa penalty, lakini mpaka leo 74 Afrika Mashariki na Kati sisi ndio tuna record holder wa hili jambo. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo na mpaka sasa hivi sisi ni klabu ambayo ni ya tano, Ahmed, Ni ya tano katika Afrika. Hivi vitu vimetengenezwa. Mimi nawaombeni katika kuwepo.
Mmechoka? Simba bado. Simba kwa mbali. Ubaya, ubaya, wana Simba, wana Simba. Chama, wapenzi na mashabiki wa Simba, habari za mchana. Assalamu alaikum. Ndugu zangu wana Simba, tuko hapa hii leo kwa ajili ya shughuli mbili. Shughuli ya kwanza tayari imeshafanyika ikiongozwa na Hamisi Kisiwa, ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa tawi la Ngobedi lililopo Chanika Zingiziwa. Hili limeshakamilika hivi sasa na tawi hili ni tawi rasmi hivi sasa la Simba Sports Club. Lakini shughuli ya pili ni uzinduzi wa hamasa kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Petro Atletico. Hii ndio shughuli ambayo inakwenda kuanza hivi sasa. Lakini nitoe nasaha zangu ndogo tu mara baada ya kufanikiwa kuzindua tawi letu, tawi la Ngobedi kwa hapa Chanika Zingiziwa. Kuzindua tawi ni jambo moja, na tuna kila sababu wanazingiziwa kufurahia kuwa na tawi hili. Lakini kinachofuata baada ya uzinduzi wa tawi ni kulilea, kulitunza na kulidumisha tawi hili. Waswahili wanasema kuzaa mwana sio kazi. Kazi ni nini? Kazi kulea. Kwa hiyo kuzindua tawi sio kazi, kwa sababu ni shughuli ya siku moja tu. Kazi iliyobaki ni kulilea tawi letu hili liendelee kuwa hai, liendelee kufanya kazi za Simba Sports Club. Hiyo ndio kazi ya msingi ambayo tunapaswa kuifanya kuanzia hivi sasa. Na ili kazi hii iende kiukamilifu, ni lazima viongozi wa tawi hili msimamie misingi ya tawi lenu, msimamie misingi ya Simba Sports Club na msimamie makubaliano mliyojianzishia wakati mnafungua tawi lenu. Kwa kufanya hivyo, mtaishi kwa amani, nguvu moja ambayo ndio misingi mama ya Simba Sports Club. Jambo la msingi ni kuepuka migogoro. Na ili kuepuka migogoro, lazima mfuate yale ambayo mmekubaliana ndiyo misingi ya tawi lenu. Isitokee katikati ya safari ya tawi lenu mtu akaibuka na mipango mingine mapya bila kuwashirikisha wanatawi, na hapo ndipo changamoto ya matawi mengi inapoibukaga. Lakini changamoto nyingine ni kwenye idara ya fedha. Kama hakutokuwa na taarifa
Mafanikio. Na leo hata ukizitizama kumbukumbu, Simba mwaka 74 ameshiriki kombe hili tunalocheza sasa hivi katika hatua ya semi finali. Mechi ilichezwa Mehala El Kubra na Simba iliingia nusu finali. Of course tulitolewa kwa penalty, lakini mpaka leo 74 Afrika Mashariki na Kati, sisi ndio tuna record holder wa hili jambo. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo na mpaka sasa hivi sisi ni klabu ambayo ni ya tano Ahmed, ni ya tano katika Afrika. Hivi vitu vimetengenezwa. Mimi nawaombeni katika kuwepo.
Mmechoka? Simba bado. Simba kwa mbali. Ubaya, ubaya, wana Simba, wana Simba. Chama, wapenzi na mashabiki wa Simba, habari za mchana. Assalamu alaikum. Ndugu zangu wana Simba, tuko hapa hii leo kwa ajili ya shughuli mbili. Shughuli ya kwanza tayari imeshafanyika ikiongozwa na Hamisi Kisiwa, ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa tawi la Ngobedi lililopo Chanika Zingiziwa. Hili limeshakamilika hivi sasa na tawi hili ni tawi rasmi hivi sasa la Simba Sports Club. Lakini shughuli ya pili ni uzinduzi wa hamasa kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Petro Atletico. Hii ndio shughuli ambayo inakwenda kuanza hivi sasa. Lakini nitoe nasaha zangu ndogo tu mara baada ya kufanikiwa kuzindua tawi letu, tawi la Ngobedi kwa hapa Chanika Zingiziwa. Kuzindua tawi ni jambo moja, na tuna kila sababu wanazingiziwa kufurahia kuwa na tawi hili. Lakini kinachofuata baada ya uzinduzi wa tawi ni kulilea, kulitunza na kulidumisha tawi hili. Waswahili wanasema kuzaa mwana sio kazi. Kazi ni nini? Kazi kulea. Kwa hiyo kuzindua tawi sio kazi, kwa sababu ni shughuli ya siku moja tu. Kazi iliyobaki ni kulilea tawi letu hili liendelee kuwa hai, liendelee kufanya kazi za Simba Sports Club. Hiyo ndio kazi ya msingi ambayo tunapaswa kuifanya kuanzia hivi sasa. Na ili kazi hii iende kiukamilifu, ni lazima viongozi wa tawi hili msimamie misingi ya tawi lenu, msimamie misingi ya Simba Sports Club na msimamie makubaliano mliyojianzishia wakati mnafungua tawi lenu. Kwa kufanya hivyo, mtaishi kwa amani, nguvu moja ambayo ndio misingi mama ya Simba Sports Club.
Jambo la msingi ni kuepuka migogoro, na ili kuepuka migogoro lazima mfuate yale ambayo mmekubaliana ndiyo misingi ya tawi lenu. Isitokee katikati ya safari ya tawi lenu mtu akaibuka na mipango mingine mapya bila kuwashirikisha wanatawi, na hapo ndipo changamoto ya matawi mengi inapoibukaga. Lakini changamoto nyingine ni kwenye idara ya fedha. Kama hakutokuwa na taarifa za uwazi